Wanabunge oya, wanabunge oya.
Oya. Oya.
Sasa mimi kama Simba wa Bomet ndio nataka kuongelea mambo ya Ebola. Ebola ni kitu mbaya, ni kama corona, ambaye corona aliaffect Wakenya wengi ambaye walikufa. Alafu huko American wanasema ati huku iwekwe kama quarantine. Of course sisi kama wananchi tunasema no.
No.
So Ministry of Health and President, kama mumepewa pesa kidogo, mrudishe hiyo pesa na utujali maisha yetu.
Maisha yetu ni ya muhimu kuliko hiyo pesa yenye wanaleta hapa Kenya.
Sasa ni ukweli, maisha ni muhimu.
Yes.
Pesa huisha, lakini maisha ni kujenga, ambayo ukiharibu hii maisha, pesa yenye hautapata pesa ingine. So maisha ni muhimu. So President, wewe simama na ukweli. Hatutaki wale watu wenye wameshikwa na huko Congo iletwe Kenya kama quarantine, hatutaki. So mambo ya Trump aseme ati wako na expert huku. Kwanza mbona wasiseme wapeleke India? Juu India wako na madaktari wenye wako na itifaki, wenye wako na akili mingi. Juu unasikianga watu wa kansa wanapelekwa huko side ya India. Mbona hao watu wa Ebola wasipelekwe huko kama quarantine? Ama wanaona Kenya wanapokea tu pesa, wanapenda pesa. So tunasema President, we usipende pesa, penda maisha ya wananchi.
Ya wananchi. Kama wananchi, sioni kama ni kitu mzuri. Kwa hivyo hiyo mi nakataa, siwezi kubali.
Tunakataa kama sisi wanabunge wa Chokaa hiyo mambo ya kufanya hapa ikuwe quarantine hatutaki. Juu hiyo Ebola ikishika wa Kenya wataua kama corona. Of course hatutaki. So namalizana na hiyo mambo, hatutaki na hatutaki na hatutaki. Tumesema kama wanabunge hatutaki.
Tumekataa. Wanabunge we.
Oye.
Wanabunge we.
Oye.
Sasa hata kabla tuende kwa pesa, pesa inatoka wapi? Pesa inatoka kwetu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa msipotupatia kazi kama majenzi, tutatoa wapi pesa? Tumesoma, tuko na kila kitu, certificate ziko, kazi hatupati. Kazi siku hizi Kenya imekuwa kama connection bana. Bana, mimi nataka kuambia President William Ruto, bana, tunateseka huku nje. Mimi nasimamia majenzi wachoka. Tuko mbaya huku mali tuko, hatuna kazi. Ndio kwa maana hata unaona crime inapanda kwa sababu vijana wamejaribu kutafuta kazi, vijana wapati kazi. Kusema ukweli, William Samoei Ruto, His Excellency, tutatoa wapi kazi? Saa hii kazi imekuwa connection. Kila kitu imekuwa connection. Hata kwa serikali yenyewe huwezi pata kazi kama huna mtu. Sasa sisi tutapata wapi kazi? Na mimi hata saa hii nikiwa hivi, uniulize leta makaratasi zako juu unalia huna kazi, mimi nakupatia makaratasi. Mimi sina kazi na mimi nimesomea. Na hata mzazi anashangaa, huu kijana nilimsomesha mamilioni zote zimeenda, atafanya nini? Bana, serikali tafadhali tusikize. Tusikize tafadhali. Pesa mnataka lakini pesa inatoka kwetu. Sasa mpaka mnupatie kazi ndo mpate pesa bana. Mnatumia hata pesa yenye haiko. Madeni mnaendelea kukopa, mtalipa aje kama hatuna kazi ndo tutoe tax?
Madeni ndo wanakopa tu.
Madeni ndo mingi. Tafadhali, tafadhali His Excellency William Samoei Ruto tusaidie huku. Kwa majina ni Glenn Asilwa.
So Bwana President, umesikia majenzi wanalia, unasikia wakienda barabara, ni juu wako idle, hawana kazi. Ukiona hata wengine wao wanaenda kwa kiwanja wanapiga mushene, unasikia maandamano ama uwizi imekuwa wingi, ni juu hawana kazi. So Bwana President ama governor we ama MP, we tengenezea kazi vijana wafanye kazi ndio wapate riziki yao. Ukikosa kazi utakumbuka plan B.
Of course tunataka wana Gen Z wasifikirie plan B. We bwana president, governor ama MP ama MCA, we tafutia Gen Z kazi.
Hata tukiongelea kazi, Mr. President amesema amepeana kazi mtaani. Kazi mtaani mimi nimeshinda, nimeiandikisha tangu 2020 mpaka leo. Kwani ni nini mimi sina yenye kitambulisho sina, ndo unahitajingi kwenda kazi mtaani? Mimi nimejiandikishanga kazi mtaani tangu 2020, mimi sijawahi pata hata siku moja. Connection ndo zinaendelea kwa hizo maofisi. His Excellency, wewe unaweza tusaidia aje hapo? Ai bana, hata tutalia, tutachoka kulia bana. Ai.
Asante sana. Sasa nikiruka hiyo na hiyo vitu imetendeka usiku ya mchana,